Jamaa yako alikuwa amelewa na alishindwa kabisa kujizuia, na hiki ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye hii gari.
Ah, yes, Ramsey. Ah.
Ibana, kama kawa bado tuko pande za Nollywood. Leo tunakutana na bidada mmoja hivi, huyu hapa Chibonge. Alikuja kumtembelea rafiki yake mmoja hivi anaitwa Ivy. Na muda huu Ivy akaa anamsindikiza rafiki yake Chibonge. Huyu Chibonge alikuja na mume wake pande hizi, akaa anamtafuta. Make yuko wapi? Afu muda wa kuondoka umefika. Walipofika hapa nje wanashangaa gari design inatikisika hivi huku ndani. Baada ya kufungua huku ndani, mtume alichokiona hata wewe mwenyewe ungestaajabu. Anamkuta mdogo wake na Ivy wa kuitwa Luna yuko na mume wake, mume wa Chibonge, alafu alikuwa wanavunja amri ya sita hapa ndani. Huwezi amini yani, kila mmoja alishangaa. Chibonge anamshangaa mume wake kwa kufanya hiki kitendo, lakini pia Ivy akawa anamshangaa mdogo wake, kwa nini amefanya hiki kwa mume wa rafiki yake. Jamaa wako akapiga magoti akawa anamuomba msamaha mke wake, lakini kwa upande wa bidada Luna, we ndo kwanza macho makavu, anajirekebisha zake nguo, wala ajali kabisa wanayoyazungumza. Alafu huyo akasepa. Sasa unajua nini kilijiri baada ya hapo? Bana, usiondoke. Tambala linaitwa Paint My Love. Mimi naitwa Puzzle Dice kama kawa, na hii ni Voca Simulizi. Let's dive in. Sasa baada ya wageni wao kuondoka, Ivy akachukua jukumu la kwanza kumuonya mdogo wake juu ya hii tabia. Alimgombeza pale, yaani wewe si utaacha lini hii tabia? Ile siku nayo ukalala na mme wa mtu tena nje pembeni ya kanisa. Kweli Luna, hii tabia utaacha lini wewe? Dada, kwani mimi huwa na wafosi hao? Sio wananifuata wao. Hebu niache bana, wananifuata wao, labda pengine ni jinsi nilivyo, wanavutiwa na nini na wanapenda. Yaani Luna anaongea kana kwamba hicho kitu ni fahari sana kwake. Bidada Ivy akachukizwa na yale majibu ya mdogo wake, akamzaba kibao. Luna naye akataka kumrudishia dada yake kile kibao. Dada mtu akamwambia, he, wewe thubutu, unataka kunipiga? Yaani mtoto ambaye nilikuwa nakulea na kubeba, leo unataka kunipiga kibao? Luna kwa tabia yake mbaya wala hata kujali kabisa kwamba anaongea na dada yake na anatakiwa amheshimu. Zaidi alimsogelea na kumwambia kwamba Ivy, unatakiwa ujiheshimu kwenye hii nyumba, la sivyo nitakuja kukuonyesha jinsi heshima inavyotakiwa kuwa. Alafu akachukua zake begi bidada huyo akaondoka zake. Ivy akaanza kushangaa na yale majibu ya mdogo wake. Da, I say, noma sana. Luna hiyo ndo tabia yake. Yeye bana kupita na wanaume za watu wala hata ajali yani. Umeona bana eh? Sasa siku moja Luna yuko zake sebleni hapa amekaa. Kuna vitu vyake anatumia. Ghafla mlango ukagongwa. Akanyanyuka kutaka kwenda kufungua. Ivy naye alisikia kama mlango unagongwa. Alikuja mbio pale akamwambia, sikiliza Luna, huyu aliyegonga mlango ni mgeni wangu. Kwa hivyo akaa kama anamsukuma kwenye kochi. Luna mwenyewe akashangaa, he, huyu vipi? Ivy straight mpaka nje hapa. Kumbe ni mpenzi wake bana na Ivy. Mshikaji mmoja hivi huyo hapa anaitwa Ramsey. Bidada akaa anashangaa, he baby, vipi? Umekuja kufanyaje hapa? Sasa swali gani hilo? Wewe si mpenzi wangu jamani. Mimi nimekuja kukutembelea, kwani vibaya? Kiukweli Ivy hakutegemea kama mpenzi wake angekuja hapa na akaa na defend, unaona eh? Lakini Ramsey hakujali kabisa kutokana na kwamba hapa ni kwa mpenzi wake, kwa hiyo kaamua kumtembelea kama surprise hivi. Na Ramsey akaa anataka kabisa kuingia ndani ili akae arelax, aongee na mpenzi wake. Kwa nini waongelee hapa nje bana? Ivy akaa hataki hicho kitu. Kwa nini? Ni kutokana na tabia za mdogo wake. Na isitoshe Luna yuko pale sebleni, akiingia tu tayari wanakutana macho kwa uso. Umeona? Sasa hicho kitendo Ivy hataki kabisa. Akaa anajaribu kuficha ili Ramsey asielewe kinachoendelea kichwani kwa bidada Ivy. Mshikaji hakuelewa kabisa yani. Si unajua? Yani wewe umekuja kwa mpenzi wako afu mpenzi wako design anakuzuia usiingie ndani. Lazima kama mwanaume uwe na maswali, si ndio eh? Utajua labda bidada labda ana side chick wake ndani, ndio maana hataki wewe uingie, unajua zile. Sasa mshikaji akamind kile kitendo afu akageuka zake nyuma, huyo akasepa. Bidada akaa katika sintofahamu design, si unajua zile. Baby usiwe hivyo, sio kama hivyo ulivyofikiria. Alafu akarudi zake ndani kinyonge yani. Siku iliyofuata Ramsey yuko zake nyumbani kwake amekaa kwenye kochi hapa. Ghafla mlango ukagongwa. Wewe ingia, mlango uko wazi. Ni bidada Ivy bana, amekuja kwa mpenzi wake. Amekuja kumplease kutokana na ile hali jinsi alivyoondoka ile siku ya jana. Umeona eh? Alipofika hapa bidada misamaha mingi na kumwambia mshikaji kwamba sio hivyo kama anavyofikiria. Kwani mimi nafikiria nini? Bidada akamwambia mimi sijui. Jamaa akaanza kulalamika tu pale kwamba kwa mimi yani ni mchepuko wako au inakwaje yani? Hapana mpenzi wangu, sio hivyo baby. Sasa kwa nini unanizuia kuingia ndani kwako? Kuna nini yani?
Ni kwa sababu naishi na dada yangu. Kwa hiyo kama unaishi na dadako shida iko wapi? Ni kwa sababu tumekubaliana hakuna kuleta wanaume pale nyumbani. Wanaume? Sikiliza, mimi sio mwanaume aisee. Mimi ni mwanaume wako mtarajiwa. Bidada ikabidi acheke yani kwa furaha. Jamaa akamuuliza, kwa hiyo mimi nimeongea comedy au? Hapana mpenzi wangu, sio hivyo. Ni kwa sababu tu haukuwahi kuniambia kama unatarajia kunioa hivi karibuni. Jamaa ni kama ameropoka hivi. Jamaa ni kama ametoa siri yake ya ndani ambayo alikuwa anatarajia kuja kumwambia mpenzi wake. Basi akaanza tu kujilaumu zile, unajua zile. Bidada Ivy akaamua kutumia nafasi hii naye kuanza kuleta utani wa hapa na pale, angalau kuweza kurejesha mudi ya mpenzi wake ambayo haiko sawa. Umeona eh? Basi wakaletana mpaka kwenye makochi hapa na nini. Ndio hivyo, ni watu ambao wanapendana sana. Sema tu bidada Ivy hayuko comfortable kumkutanisha mwanaume wake mbele ya mdogo wake wa kuitwa Lona. Anajua tabia za mdogo wake, ndio maana inakuwa hivi, na kumwambia straight Ramsey anashindwa, si unajua zile. Yeah, hiyo siku ikapita kama hivyo eh. Sasa siku moja anaonekana bidada Luna anatoka na mwanaume mmoja hivi hapa ndani, na muda huu Ivy naye akawa anarudi kutoka kazini kwake, wanapishana hapa mlangoni. Ivy akashangaa kabisa hiki kitendo. Luna kama kawaida yake wala hata ajali. Baada ya mshikaji yule kuondoka, Ivy akabidi amuulize, we Luna, we ex wangu anafanya nini huku ndani? Alikuja kuniona mimi. Yaani kukuona kivipi? Umelala naye? Hey, bidada Luna, hebu sikia alivyojibu.
Did you sleep with my ex?
Of course we.
What is wrong with you?
Yaani ndio hivyo, kapita na ex wa dada yake. Bidada alianza kumind pale, yani sio kwamba ana mind kwamba ametembea na ex wake, hapana, yani ana mind kwa nini hizi tabia zinaendelea, alafu mpaka zinavuka mipaka, yani mpaka nyumbani kwao. Umeona eh? Bidada kama kaida yake wala ajali anachokizungumza dada yake, anataka kuondoka. Bidada Ivy akamrudisha hapa na kuanza kumtia vibao mdogo wake, maana unaona kabisa anakosa adabu huyo. Safari hii Luna naye hakutaka kubaki nyuma, zikashikwa pale mtu na ndugu yake wakabondana. Kesi ikafika mpaka kwa mama yao, ikabidi wampigie mama yao simu kutoka kijijini huko, akasafiri mpaka kuja hapa kusikiliza hii kesi. Kila mmoja anaeleza ya kwake tu. Ivy anaeleza uchafu wote wa bidada Luna, lakini Luna naye anaeleza ya kwake tu anayoyajua mwenyewe ya kijinga kijinga, mixa kugombana tu hapa. Mama mtu ikabidi aanze kuamua pale kama mzazi na kuambia kwamba hawa ni ndugu, tena ndugu wa damu, hapasi kugombana kiasi hiki. Luna amheshimu Ivy kama dada yake, lakini Ivy amheshimu Luna kama mdogo wake. Pia mama mtu akatumia nafasi hii kumkanya Luna kwamba awe na tabia njema, kama hizi tabia anazozisema Ivy ni kweli basi aache. Umeona eh? Mama mtu alijaribu kusuluhisha kesi kwa namna hiyo. Leo bidada Ivy amekuja kwa mwanaume wake, wako ndani hapa kitandani wamelala, wanapiga stori za hapa na pale na nini, si unajua mtu na mpenzi wake. Ramsey akatumia nafasi hii kumweleza ukweli bidada Ivy jinsi anavyojisikia moyoni mwake. Mshikaji anampenda sana bidada na kweli yuko serious na anahitaji kuweza kumuoa. Umeona eh? Bidada akashukuru sana kwa ukweli ambao anausikia kutoka kwa mpenzi wake Ramsey, lakini akaa kama ana kitu hivi bidada Ivy kichwani kwake, akaa anatamani kumshirikisha mpenzi wake. Jamaa akamzuia na kumwambia kwamba baby, kwa sasa hivi sidhani kama hicho unachotaka kuniambia ni muhimu sana. Sasa hivi mimi nafikiri kitu ambacho ni muhimu ni hiki ambacho mimi nakueleza. Na jamaa amejipanga kabisa hadi ana pete ya uchumba, akaichukua pete yake ya uchumba kisha akamvisha bidada. Bidada alifurahi sana na akaa yuko excited kutokana na taarifa hizi za mpenzi wake Ramsey anazomwambia za kuweza kumthibitishia kwamba sasa rasmi yeye ni mchumba wake tayari kwa ajili ya kumwoa. Weza amini wadada wanaelewa hii hali ikifikaga hapa. Yani alifurahi sana bidada Ivy. Leo Ramsey pamoja na mpenzi wake Ivy walipanga waende out, na mshikaji wako yuko hapa anajiwekaeka sawa na nini. Punde kidogo simu yake ikaita, ni mpenzi wake Ivy anampigia. Jamaa katia zake earphone kwenye sikio, afu akapokea ile simu kwanza kumsikiliza mpenzi wake huku anaendelea kuchana chana kidogo nywele. Sasa hii simu ya Ivy inamplease mshikaji wako Ramsey. Bidada ametaitiwa na kazi, kwa hivyo ameshindwa kuweza kuja ili waweze kwenda out na mpenzi wake kama jinsi ambavyo walikuwa wamekubaliana. Jamaa baada ya maongezi machache akawa amemwelewa mpenzi wake na kumwambia kwamba basi asijali, wakati mwingine wataweza kufanya hivyo, yeye anaweza akaendelea tu na majukumu yake wala hamna shida. Jamaa akakata zake simu. Sasa kutokana na kwamba jamaa kwa leo alikuwa akili yake kaiandaa kwenda out, akashindwa kuweza kurudi kitandani kulala moja kwa moja, ikabidi aje zake moja kwa moja kwenye baa fulani hivi, akaja akakaa hapa ili angalau aweze kupoteza poteza muda, baadaye arejee zake kwenda kulala, unajua zile yeah. Kumbe usiku pia Luna naye bana alikuja pande hizi hapa hizi, yuko na rafiki yake huyo hapa. Akageuka kutazama kwenye hii meza, akamwona mkaka mmoja hivi amepoa, yuko vizuri, si akasogea Hadi hapa bana, akaanza kujipendekeza pendekeza pale na nini. Sasa jamaa naye akaa anamchukulia tu kama ni mdada fulani hivi ambaye amekuja ku have fun hapa, kwa akaa anaongea naye tu vizuri kama binadamu tu wengine. Luna akaomba kukaa hapa, walikuwa wameagiza zao pombe kali, wakawa wanatumia hapa na nini, wametumia design, wakawa kama wamelewa hivi. Sasa kutokana na kwamba walikuwa wamelewa, waliletana mpaka kwenye gari huku, hawajuani, hawajai kuonana hata siku moja. Kutokana na yale mazingira ya pombe na Luna jinsi unavyomjua tabia yake, akaa anataka penzi kwa huyu mkaka Ramsi. Pamoja na kwamba alikuwa amelewa, lakini akaa anapinga hiki kitendo. Lakini Luna kutokana na tabia yake jinsi ambavyo unamfahamu, akaanza kumshawishi jamaa wako Ramsi. Sasa kutokana na kwamba jamaa wako alikuwa amelewa na alishindwa kabisa kujizuia, na hiki ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye hii gari.
Yes, Ramsey. Oh my God, yeah.
Luna akapita na shemeji yake, lakini kila mmoja hajui kwamba huyu ni nani. Ebana, kwa usiku mzima sijui hata Luna alilala wapi. Mpaka asubuhi hii hapa anarudi nyumbani, anamkuta dada yake yuko hapa sebuleni amekaa na kunywa kunywa kidogo uji na nini. Baada ya kufika hapa ana furaha vibaya kama unavyomuona, akaa anazunguka pale. Ni mtu ambaye ana furaha sana juu ya kitendo ambacho kimempata. Hajaulizwa wala nini, akaanza kusimulia kila kitu kilichotokea. Akaanza kumsimulia pale dada yake na kumwambia kwamba sasa yuko katika mapenzi mazito, yani yuko kwenye penzi moja hivi la maana sana la moto, na akamwambia kwamba amekutana na mwanaume usiku wa jana na wamekuwa na muda mzuri sana, wameenjoy mapenzi yao. Hey, Luna, nani anafanya hivyo? Yani umekutana na mwanaume siku ya kwanza afu nalala naye, humjui, hakujui kweli? Ah, dada, hata kama ungekuwa ni wewe, yani huyu mwanaume ni handsome vibaya, mimi namwachaje sasa kwa mfano? We dada mtu akachukua jukumu la kumshauri mdogo wake kwamba hicho kitendo sio kizuri na haipaswi kuwa hivyo. Yani huwezi kuwa unalala tu na mwanaume ovyo ovyo, yani mtu mmekutana naye leo afu nalala naye, haiwezekani kwa kweli. Ah, Luna akanyanyuka akaanza kuona nichanganya wewe. Akaona habari anazomletea dada yake ni kama zinamvuruga kichwa hivi, wala kutaka hata kumsikiliza. Akaondoka zake. Huyo ndo maana tasitaki kukukutanisha na mwanaume wangu. Wewe mimi nakujua, naweza kaja ukatembea naye. Du, angejua. Bana, Ivy mida fulani hivi ya jioni ilibidi aende kwa mpenzi wake kwenda kumsalimia na nini, si unajua hawajaongea karibu siku nzima leo. Sasa jamaa hayuko sawa kiakili, yani anaona kile kitendo alichokifanya amemsaliti mpenzi wake, na bidada kila akijaribu kumweka kwenye mood lakini hamuelewi, ikabidi amuulize, hivi Ramsi, kweli uko sawa kweli leo? Ya baby, niko sawa na kuna vitu tu fulani hivi kazini huko na viwazawaza, yani ndo maana unaona kama design hivyo, lakini mimi niko fresh kabisa. Kweli? Ya, mimi niko fresh. Haya sawa, hamna shida. Lakini Ivy akatumia nafasi hii kuweza kumpa taarifa Ramsi kwamba kesho mama yao atakuja kuwatembelea tena, atatoka kijijini kule atakuja kuwasalimia. Ah, mama anakuja eh? Vipi na mimi nitapata nafasi safari ya kuweza kumuona, si ndio? Ya, tutaenda, utaenda kumsalimia mama, hamna shida kabisa. Okay, basi sawa, haina noma. E bana, siku iliyofuata hii hapa kama kaa, mama anafika nyumbani kwa mabinti zake wanapoishi na ametoka kupokelewa na Luna. Baada ya kufika hapa, mama akaanza kumuulizia tu Ivy. Ivy hayupo nyumbani, bado yuko kazini eh? Yuko kazini wapi? Mamidei, hey, najua tu sasa hivi yupo kwa mwanaume wake. Kazi wanaume tu. Mama akamwambia mkaa kimya huko, muone huyo mwanaume ni mchumba wake ambaye anatarajia kumuoa. Kuna shida gani akienda kule? We mambo yako yanaeleweka mpaka uanze kusema ya mwenzako? We vipi wewe? Dada akachambwa pale na mama yake, ikabidi akae kimya. Sasa Luna bana hata adabu na mama yake hana. Alivyoona amechambwa, dada akamwambia kwamba mama, aisee, nina vitu vingi vya kufanya. Sasa mimi natoka. Ukijisikia njaa utaingia jikoni huko, utaenda kuchukua chakula utakula. Alafu bidada Luna akanyanyuka huyo akaondoka zake. Mama akabaki kujilaumu pale. Hivi kweli huyu mtoto mimi ndo nilimzaa? Hey. Baada ya mida fulani hivi Ivy anakuja na mpenzi wake bana wa kuitwa Ramsey. Umeona eh? Baada ya kufika hapa basi zikaa tu shangwe na furaha la kumuona mama nyumbani hapa. Umeona eh? Punde kidogo Ramsey naye yuko hapa akaanza kumsalimia tu mama mkwe pale na nini. Mama mkwe akawa na furaha kuweza kukutana na mkwe wake kwa siku ya kwanza leo. Stori zikawa nyingi pale na nini, mtu na mtoto wake lakini pia na mkwe wake. Baada ya maongezi machache mama akawaaga akawaambia kwamba acha niende kule nikaandae chochote kitamu kwa ajili ya mkwe wangu leo, au sie? Haya, nyewe mnaweza mkabaki hapa. Basi mama akanyanyuka akaondoka zake. Ulipita muda kitambo, hawa wawili walibaki sebleni hapa wanapiga stori, wanacheka, si unajua mtu na mpenzi wake. Punde kidogo mama akarudi hapa, kisha akawaambia chakula chao alichokuwa anakiandaa tayari kimeiva na anatumaini watakifurahia sana. Sasa wakati huo kumbuka, Luna alikuwa ametoka na muda huu akaa anarudi. Baada ya kufika hapa, si akamkuta Ramsi. Umeona eh? Ah, Kwanza kaa kama amepigwa na butwaa hivi, alafu kama unavyomjua mapepe yake tena, basi moja kwa moja akamfuata pale Ramsi na kuanza kumpiga mikisi pale mbele ya mama yake na dada yake, huku anasema da baby, nilikumisi yani, afu ile siku najua sikuchukua namba yako wala nini, yani umepajuaje kwetu jamani aise. Kisha akanyanyuka akaja kwa mama yake huku akaanza, hatimaye umeweza kukutana na mpenzi wangu mama, basi mama ni busu. Yani hawa wawili wakawa wanashangaa tu, huyu ana nini huyu? Kisha akarudi tena kwa Ramsi hapa, makumbato kama yote. Dada mtu ikabidi aanze kumzuia, wewe una nini wewe? Huyu ni mwanaume wangu, kitu gani uelewi wewe? Sasa Luna akaa nadhani labda Ivy anatania hivi, unajua zile. Sasa Ivy alivyomtizama kwa makini Ramsi, akamwona Ramsi yuko kimya afu haongei chochote yani. Akaona hili jambo kumbe lina ukweli ndani yake. Ivy alichukia huyo, akanyanyuka zake huyo, akaondoka zake. Ndipo Luna sasa na yeye akili inamrejea, akajua kwamba hii issue kumbe serious. Ramsi alimfuata bidada mpaka ndani, unaambiwa eleza kila kitu na kusikiliza. Jamaa yako si akaanza kujingatangata pale, si unajua mazingira hata kama ungekuwa wewe ungekuwa unaongea nini yani kwa mfano. Basi jamaa akabanwa kwenye kona, hakuwa na namna yoyote zaidi ya kueleza ukweli kila kitu kilichotokea. Bidada baada ya pale alimwambia kwamba da, ndio maana siku zote nilikuwa najitahidi kukuweka mbali na Luna, nilijua hiki kitatokea. Sasa hapo fikiria, nilikuwa hata sijawahi kukukutanisha naye, ndio kama hivyo imetokea, naomba utoke. Alimfukuza huku analia bidada machozi ya uchungu vibaya mno. Mpenzi wake mwanaume ambaye anampenda leo kamsaliti tena kwa mdogo wake. Da, aisee, inauma sana. Ramsi hakuwa na namna, alirudi mpaka sebleni hapa, akafika akachukua kila kilicho cha kwake, huyo akaondoka zake tena bila hata kuaga. Mama akaa anashangaa tu kitu gani kinaendelea hapa. Bana, siku iliyofuata hii hapa, bidada Ivy anajiandaa aende zake kazini. Mama yake akasogea hapa na akataka kujua maamuzi yake ni nini sasa kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye mahusiano yake. Mama, kiukweli mpaka sasa hivi mimi nimevurugwa, ila siwezi kukujibu chochote, ila ninachoweza kukuambia ni kwamba siko tayari kuweza kumwacha Ramsi. Hicho ndo ambacho mimi nakijua. Mama baada ya kusikia hivyo akafurahi na akajaribu kumwombea msamaha mtoto wake Luna kwa dada yake. Yeye amekuwa akilalalala tu na wanaume ovyo ovyo huko mtaani. Sasa kwa nini safari hii kwa Ramsi? Tena mama, naomba usinichanganye kabisa. Mimi sasa hizi naenda kazini. Naomba tutakutana baadaye. Bidada akanyanyuka zake huyo akaondoka. Bana, zilipita siku chache baada ya kile kitendo kutokea. Kwa mshikaji wako Ramsi huku mambo hayako sawa. Mshikaji anajilaumu kila siku, hakujua kama hawa ni ndugu, na pombe iliyopelekea akaenda kufanya vitu ambavyo sio kabisa. Sasa bidada Luna kapatafuta kwa mshikaji mpaka amepajua. Jamaa akaanza kushangaa tu, amepajuaje hapa, alafu kitu gani amefuata? Jamaa akatumia nafasi hii kuweza kumwambia bidada Luna kwamba I say, hichi ambacho kilitokea kati yao hakiwezi kuendelea kwa sababu ilikuwa ni bahati mbaya, hakujua kabisa kama yeye na mpenzi wake Ivy ni ndugu. Na zaidi jamaa akawa anamuomba Luna kwamba ikibidi aweze kumsaidia kuweza kutatua huu mgogoro kati yake yeye na mpenzi wake Ivy, kwa sababu yeye pekee ndo anaweza akaongea ukweli wote na Ivy pengine akaweza kumuelewa. Sasa bidada badala ya kumpa namna ya kuweza kumsaidia akatoa karatasi hapa kisha akampatia mshikaji. Jamaa akauliza hii nini? Hayo ni majibu ya vipimo vya mimba, yanasema kwamba mimi ni mjamzito, mimba ni yako. Mshikaji alipigwa butwaa pale, hakuamini kabisa anachokisikia. Siku iliyofuata bidada Ivy naye akaja moja kwa moja kwa mpenzi wake Ramsi hapa ili angalau basi kuja kuongea naye. Bidada hayuko tayari kuweza kumwacha mpenzi wake, anampenda. Kwa hivyo amekuja hapa kuja kusikia msimamo wake ni nini. Baada ya kufika hapa akamuuliza swali hilo, I say, sina mpango wowote na mdogo wako. Right, kama macho yangu yangekuwa sahihi ningekuwa najua kabisa kwamba yule ni mdogo wako. I say, hakuna kitu chochote kingefanyika ile siku. Naomba nitumie nafasi hii kuomba radhi mpenzi wangu, nisamehe. Ivy akamuuliza, kwa hiyo hamna chochote kile ambacho unakipanga kuhusiana na yeye? Sina mpango wowote na mdogo wako, mimi nakupenda wewe. Sema tu ile siku nilikuwa disappointed kutokana na kwamba wewe ulicancel ile out ambayo tulikuwa tumekubaliana, alafu pia nikanywa pombe, ndio maana ikatokea hivyo. Ivy akawa amemuelewa na akamwambia kwamba hamna kitu kingine chochote kweli, ya labda naweza nikakwambia tu kweli mwingine kuhusiana na hilo jambo. Ivy akataka kujua ukweli gani tena. Jamaa akamweleza tena kuhusiana na Luna kuja hapa na kumwambia kwamba ni mjamzito na nini. Umeona eh? Bidada alishtuka huyo, hakuamini tena masikio yake. Yaani alikuja kusolve hili, alafu kumbe kuna jambo jingine tena limeenda mbali zaidi. Bidada alianza kutabasamu na kucheka pale, lile cheko ambalo lina maumivu ndani yake. Alafu akageuka zake akawa anaondoka. Ramsi aligundua hili, akawa anajaribu kumzuia mpenzi wake, lakini bidada Ivy akaondoka na machungu vibaya mno. Luna na yeye hayuko tayari kuweza kumwachilia Ramsi, na ukizingatia sasa hivi ana ujauzito wake.
Leo amekuja asubuhi asubuhi nyumbani kwa mshikaji wako Ramsey. Na jamaa wako huyu hapa anatoka anaenda zake kazini. Kafika pale Luna akaanza kujishaua shaua na nini, si unajua zile. Jamaa akamwambia tu kwa kifupi kwamba yule ni dadako na nampenda. Kwani unafanya yote haya kwa dadako wewe? Luna akaanza kufoka pale na kumwambia wewe, mbona kila nikija hapo unaniambia habari za dadangu sijui na nini na nini? Wewe una nini kwani wewe? Na vipi kuhusiana na mtoto wetu sasa? Au unaona nataka nitoe hii mimba kama dadangu anavyotamani? Afu unanilaumu. Kwani mimi nilikuwa najua kama wewe ni mwanaume wake? Okay, Luna sawa. Ulikuwa hujui na mimi nilikuwa sijui. Lakini kwa sasa hivi tunajua, tunaweza tukapanga mpango wa kuweza kulitatua hili jambo. Luna alichokisema ni hiki, hivi mbona unamng'ang'ania mwanamke ambaye hata hawezi kukuzalia? Yule si mgumba kabisa, hawezi kukupa hata mtoto. Ramsey akashangaa, he, wewe unasema nini wewe? Oh, inaonekana kama hajawahi kukuambia eh. Basi sawa, nenda kamuulize huyo mchumba wako ambaye unataka kumuoa kama anaweza hata akakupatia mtoto hata siku moja. Alafu bidada baada ya kusema hivyo akageuka zake huyo akaondoka kwa mishauo kama yote. Jamaa akaanza kuwaza, he, huyu anaongea hichi ni kweli au?